Mwilini kama kawaida. Nikamwambia mwanangu, uchi hapa tayari tumeisha na jela za huku vijijini huku mabodaboda huku, bora hata tungekuwa mjini, huduma za kijamii yani huku mwanangu tumeatimba. Tumetoka pale bwana, wamemaliza watu wote, wakatuchukua sisi, pakia kwenye cruiser, bangili bangili, kituo kikubwa cha pale na moto, yani kituo cha kile kijiji cha pale na moto, kituo chao kikubwa. Tukaenda pale. Kufika pale wakafanya mawasiliano na Maputo kwamba wale watu wapo, tupo nao huku tu, walikuwa wanakimbia, tupo nao hapa boda na moto huku, tushawakamata, wako chini ya ulinzi, Mnigeria na Mtanzania, tupo nao hapa. Sijui umenielewa vizuri. Maputo sasa imepigiwa simu waje kutuchukua, ikabidi sasa pale tukakaa kama siku tatu, tukaja kufuatwa pale. Tumekuja kufuatwa pale na serikali sasa ya Mozambiki imekuja kufuata, inatupeleka wapi? Maputo. Kweli kufuatwa pale, tukaja kuchukuliwa pale, huku bibie huku nimemwacha ana mtoto kwa bi mkubwa, kaenda kukanda kwanda na nini, yuko pale. Na nilimwaga tu mimi naenda Mozambiki, sitochelewa, nikichelewa sana hata miezi mitatu, lakini sitokaa sana. Mapenzi moto moto tena, mchumba atake nikae mbali, si unajua zile. Lakini akawa anashangaa muda mrefu unaenda, si unajua zile. Akawa tena ana wivu tena, yeye anahisi labda mimi huku nina bwana bibie tena mwingine nimepata naishi naye hivyo, huku nimemficha kwamba nina watoto huko hajui. Sijui umenielewa vizuri, hajui kama mimi huku nina watoto.
Mhm. Eh.
Serikali imekuja pale mwanangu, kesho yake tumepandishwa mahakamani. Kupandishwa mahakamani, tunatuhumiwa kwamba sisi ni wasafirishaji wakubwa wa madawa na safari zetu wanazo. Kwa kwanza pale tukapewa wanted na hela mimi bado ninazo hapo kwenye tight yangu kama kawaida.
Na hela zenu sasa?
Mimi hela zangu zinakaa ndani ya tight mwilini yani.
Aha.
Kwa bado pale hatujaenda jela kule.
Mm.
Hatujaenda jela pale. Mimi pale nikamwambia, nikachukua, nikaomba simu, nikampigia simu pale pale Chidi Mabia. Nikamwambia bwana Chidi Mabia, sisi tumeisha hapa, inakuwaje? Sasa bahati nzuri yule Chidi Mabia ana mzee mkuu wa kituo cha kule Mzeu.
Mm.
Pale pale Mozambiki kuna sehemu moja inaitwa Mzeu. Yule mzee ni Mmakonde anaongea Kiswahili. Afu yule mzee ni mkuu wa kituo pale. Kwa hiyo anafahamiana na yule Chidi Mabia pale. Na Chidi Mabia kaiteka pale ile Mozambiki. Sijui umenisoma vizuri, kaiteka pale Mozambiki. Anafahamiana na watu wengi pale. Mimi nikamwambia bwana, sisi tumeisha na hapa yetu tulikuwa tuko zetu boda kule na moto. Msimbo wa Deplaya kule tunataka tuende zetu Bongo, lakini tushaurishwa hapa na hapa yenyewe ndio kesho tena tunapandishwa tena mahakamani, ila hawajakuta na kidhibiti chochote. Ila tu wanatususpect na pasipoti zetu washapiga muhuri mwekundu kwamba sisi ni wasafirishaji na hawatutaki tena hapa. Kweli Chidi akaja pale kutuviziti, kututembelea. Akaja na ule mkuu wa kituo, ananyota humu nini, si unajua zile. Chidi akaja naye pale tatata, kuja kututembelea. Mzee kuja kutuona tu kumbe akawa analia pale, mkuu wa kituo analia pale.
Mm.
Nani? Huyu ni kijana wangu, mtoto wangu huyu, Ni mama yake yuko pale Mtwara. Yaani Chidi katengeneza mchezo fulani, hela ilitoka lakini sio bure, ilitoka kama dola 7,000 hivi.
Mm.
Alitoa mwenyewe Chidi, nakumbuka. Rest in peace, Mungu amlaze mahali pema peponi mwanangu. Chidi aliandaa mchezo fulani, mchongo fulani kwamba yule mkuu wa kituo ni sisi mimi ni mwanaye wa kumzaa kabisa ambaye mama yangu mimi ni Mtanzania. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo alikuwa nimepoteana naye muda mrefu sana yani. Kwa pale alafu Mozambiki bwana, wale watu na njaa zao na nini? Yaani mchongo pale hela mzee, hakuna jela, uendi jela pale kama una hela.
Mhm.
Mozambiki. Kweli mzee kufika pale anaanza kumwagika chozi. Analia mbele ya waandishi wa habari, watu kibao, kijana wangu sijui, kumbe mzee wote mchongo kauandaa nani? Chidi. Mimi sijui, sina hili wala lile, mimi nishajua na mwanangu Uche tunaisha, sema tu hela zetu tunazo. Nikamwambia mwanangu da uko jela yenyewe hela hizi hela itabidi tu tuziweke mpaka siku tutapokuja kutoka. Hapa hakitoki kitu. Kwa sababu hao wana njaa kama nini. Mzee kaja pale naye kaangusha kilio mkuu wa kituo na nini. Kwa pale ikawa suspect, wakawa wanafukuzwa tena waandishi wa habari. Wakati sisi hapo tena tushatoa huko wasafirishaji wa madawa ya kulevya wa Tanzania, sio wakamatwa boda wakiwa wanakimbia. Vyombo vya habari vikaandika. Si umenielewa?
Na pasipoti zao zikaonyeshwa pale, zimepigwa muhuri mwekundu, sisi tukapigwa wanted pale Mozambiki, tena hatutakiwi. Sijui umenielewa vizuri. Na mzee anafika pale tena anaanza kulia, story ikawa imekufa pale, wakafukuzwa fukuzwa waandishi wa habari, hebu tulieni kwanza nini na nini. Kabidi sasa aanze kuongea mkuu wa kituo kile pale chokuja cha mzeu na ule mkuu wa kile kituo ambacho tulichokuwepo sisi pale. Wakakaa chini wakaanza kwa mazungumzo zaidi. Huku sasa mimi nipo pale, mimi Chidi Mabia, tuko chini ya ulinzi tu na pingu zetu tumewekwa sehemu. Kweli mazungumzo yametumika karibuni lisaa zima mazungumzo huko. Mimi sina hili wala lile, wamemaliza mazungumzo yao, ikaja ikabidi sasa pale waambie bwana watu tutakuja kuwatorosha sisi usiku ili kuwapoteza watu maboya, isionekane kama pesa hapa imetumika. Sijui umenisoma vizuri? Ikabidi sasa pale serikali pale iandae hapa pale, kesho tena mahakamani au watu tena wanaenda jela. Mchongo ndio kaenda hiyo, badilisha, pandisha gari la jela, jela chombo hicho, watu mapicha picha pale nini, watu tunaonekana kadi ya CV. Kadi ya CV jela pale Maputo. Kweli kufika kule jela, mimi sijui kama ni mchongo kwamba tutakuja kufuatwa au vipi, sielewi. Na mwanangu Uchi tena ndo kashaloa katepeta yani. Yaani kaona sisi tena ndo tushakuisha, afu na mwanangu aliniambia huku kwao huku, hizi nchi za kwao huku.
Walishakwisha.
Yaani noma ni bora tumeyatimba, bora tungechezea hata kule kule South Africa, ila sio huku. Yaani da Uchi akawa kila kana kama mtu ana mawazo tu na kulia saa moja, ila mimi ndo nam give up, unajua zile nampa nam give up na nampa moyo wa nini.
Namtia moyo yani. Mm.
Tunashangaa sana ni usiku na kuja kuitwa. Wewe Tyreese, njoo na mwana na mwezio hapo Uche.
Mm. Wakati mko jela hapo.
Tupo jela sasa hapo.
Mm. Na mlihukumiwa kifungo.
Usiku hatujapandishwa bado mahakamani, si tulipelekwa tu kimchongo mchongo pale.
Ah. Ah, okay.
Tulipelekwa pale kimchongo mchongo. Kumbe mchongo mwanangu Chidi kashauandaa.
Mm. Mm.
Saluti sana, Mungu amlaze mahali pema mwanangu Chidi Mabia.
Mm.
Omboy wangu Ilala moja. Umeona sasa Chidi akawa kashatengeneza ule mchongo, sisi tukaja pale tufuatwe saa 8 usiku. Shaka saa hizi tunaamshwa tuko jela. Wanatupeleka wapi hawa mwanangu? Bwana hii nchi wanaua sana maforena afu yani hawatupendi mwanangu, sema poa. Ucha akawa sali sala zake za mwisho, si unajua zile kuona poa.
Ah.
Huku tuna bangili tena mwanangu, yani pale mimi nikawa ni mwenyewe tena pale nishashahadia, si unajua zile. Yani nishaona pote ambayo inaenda kuonana na Mungu.
Ah. Pesa zipo hapo.
Hela mimi ninazo mwilini kama kawaida kwenye tight yangu ndani kama kawaida yani.
Kwenye tight yani. Eh, aha.
Mimi nikawa nishashahadia, nishamuomba Mwenyezi Mungu hapo usiku wa jamaa. Umefuatwa mzee usiku, askari ana bunduki, afu nchi yenyewe ile Mozambiki mzee uaua, wanaua, wanapiga njugu tu pote ile mbali. Yaani askari anaweza kukupiga njugu wewe ukijifanya tu unakimbia, afu poa anaandika tu alikuwa anakimbia, ni jambazi, imetoka. Hakuna mahojiano, sijui askari yuka kaua vipi, yani ndio iko hivyo.
Mm.
Yaani ni poa tu, askari akimuua raia baridi, raia akimuua askari baridi, ndio wanavyoishi Mozambiki.
Mm.
Yaani poa, hakuna kesi kama kafa kuku. Nikamwambia mwanangu Uche tena hapa hii saa 8 hii usiku, mzee mwenzangu hapa tunaenda kutupwa baba. Wewe tumuombe tu Mwenyezi Mungu, tusali sala zetu za mwisho. Uche analia. Da, mimi mwenyewe hapa ikabidi nishahadie askari wangu, nishahadie tena, sijui tunapelekwa wapi. Tumefika pale mzee kwenye ile geti, ikabidi tufunikwe kitambaa. Ndio nikaona yale yale ya Alshababu ndio tunaenda kupigwa njugu. Basi tena ikawa sina jinsi, pingu nimepigwa zangu mkononi huku nyuma. Umeona bwana, nikafunikwa kitambaa ili wasione tusiangalie tunapokwenda. Tukaingizwa kwenye gari, chuma ikatekenywa. Chuma ikatekenywa, gari inaenda ila hatujui tunapoelekea wapi. Mimi na mwanangu Uche tumekaa, nikawa namwambia mwanangu, tunaongea zetu Kiingereza na mwanangu Uche, naambia bwana mwanangu, sali sala za mwisho tena hapa. Hapa tena ndio mwisho wetu mzee baba. Tushayatimba, kilichokuwa nacho ndio hicho, ndio basi, yani basi tena ndio disco linaishia hapa ni Uche kweli akaanza pale na wapo hiyo na anasali kikwao ki Nigeria, makelele matupo kwenye gari anasali ki Nigeria, anasali ki Nigeria, anasali ki Nigeria, anasali ki Nigeria. Mimi pale tukaenda tukaenda mwanangu, tukaenda tukaenda, tukaja kuachwa wapi? Tumeenda kuachwa sehemu moja inaitwa Nshope. Hapo Nshope ni katikati, huku unaenda Tete Chimoio, huku unaenda Beira, huku unakwenda Maputo, huku unaenda Nampula. Tukashushwa pale. Kuanzia ule muda tuliotoka Maputo mpaka kufika Nshope pale ndo karibia kuna pambazuka asubuhi.
Pasipoti zenu?
Sikiliza sasa, pasipoti kila kitu wanazo wao sasa wale madereva ni tunafika pale tunavuliwa ile Tuliovalishwa kichwani, tumetolewa pap, tumetolewa, kushapambazuka.
Tambaa. Mm.
Alafu tunaona washa magari yamepita, yamepita. Uche surprise ile akuamini yani.
Mm.
Yaani tulivyokuwa tunafikiria sisi kwamba tunaenda kutupwa au tunaenda kuuliwa, afu tena tuko hapa mikononi hapo, mbona tumeachwa tena kwenye mikono kama salama hivi, afu inakuwaje? Anashangaa tunagewa ile pasipoti na wanatuambia kabisa msipite boda yoyote, kama mnaweza muingie kwa kubinjuka kama mlivyokuja. Najua wewe una uwezo wa kubinjuka, yani ni my experience, wewe mbongo unaweza, wewe oya, wewe mjomba, wewe unaweza. Vuka na mwenzio, msikanyage na hakikisha msionekane na wazee wowote. Mmetolewa kimchongo hapa, mmetoroshwa kimchongo. Da! Tunagewa ile pasipoti, pasipoti kufunua hivi ina muhuri mwekundu. Ina maana hatuwezi tena kuvuka na chini kuna wanted.
Mm.
Hatutakiwi tena kuwepo pale.
Kuwepo pale. Mm.
Tukashuka pale Inshope sasa town, niko mimi na mwanangu Uche, tukakuta kuna sehemu kuna, si unajua vipeperushi kama mtu akipotea au anatafutwa.
Ah.
Zikawa picha zetu mimi na Uche, hao watu wanted tena Mozambiki na nini hivyo. Kata si nyingine popote mtakapowaona wanatafutwa. Mambo yashakuwa makubwa hivyo tena. Sasa mimi nikamficha pale Uche. Sasa mimi si Portuguese najua.
Ah.
Mimi nilivyosoma pale sikutaka tena yule mwanangu shamuona roho yake mwepesi mwepesi, anaweza hata kuja kunidondokea kwa pressure au akanifanyia. Sikutaka tena nimwambie kama sasa popote mtakapowaona watu toeni taarifa wanatafutwa. Ikabidi tena pia pale nivae ngozi ya nini ya yani nijivise ujasiri ule ya fisi, yani nisimwambie mwanangu tena mbona hapo tuna picha yetu.
Eh, ngozi ya fisi eh? Mm.
Mwanangu sasa Uche ananiuliza hizi picha zetu hapa zimefanya nini? Nikamwambia hizi ni picha ambazo pale tulipokuwa mahakamani pale ndio wanatuonyesha kwamba sisi tunajua tulikuwa tunashutumiwa kwamba hawa ni wasambazaji madawa ya kulevya, na kutokana na pasipoti zetu tunajua zina visa za Brazil, tumeingia sana Brazil na kutoka na nini mpaka muhuri wa mwisho hapo tumepita, tumetoka Brazil tumeenda mpaka Pakistan na nini, iko hivyo.
Sawa, tuendelee mbele eh? Mm.
Kwa hiyo hapa cha kufanya sisi mwanangu, hizi picha achana nazo, lakini ikawa tukitembea miguu miwili mitatu mara hivi. Sasa ikabidi pale mimi ninunue maski, maski ndio hizo wanaita barakoa Bongo. Ninunue maski tena, ninunue glasi mwanangu, kaambia hapa vaa glasi mwanangu, tuna mkofia wetu mpaka humu. Huwezi kutujua na utuoni. Sio umenisoma vizuri? Ikabidi sasa sisi tutoke pale Nshope usiku, sasa tuanze kutafuta malori usiku kwa usiku. Dereva wa lori usiku unahakikisha tunaongea naye huku chini tu kwenye kiza kiza na nini, lakini tukipanda ndani kwenye gari akisema awashe taa ile tuanza kuonana onana macho kwa macho ile hatukawa tutaki. Dereva wa kwanza tumeenda akatushtukia akasema, bwana nyinyi mtaniingiza kwenye matatizo bwana, naombeni mshuke. Tena kilichofanya atustiri yule mwamba asipige simu kwa wazee, bwana watu nimewaona, akatuambia tu live kwamba bwana nyinyi mnatafutwa na mimi nishaona gazeti yenu, nishaona picha yenu kwamba mnatafutwa, na mimi sijataka kuwaingiza tu kwenye matatizo wanangu, sema msinitafutie mwenyewe matatizo nikaja kuonekana kama ninawasafirisha, ninawatorosha, ninawakimbiza. Wewe shukeni, tafuteni usafiri mwingine, na msichukue usafiri mwingine. Nyie tafuteni tu hata gari yoyote, mjue tu jinsi gani mtatoka hapa muende kwenu. Lakini wakisema tu labda wana kijiji au wapi, mtu yote akisema waoneni hivi itakuwa issue. Sijui umenisoma vizuri. Hapo ndo mzee baba ikabidi sasa nikaibe pikipiki. Nikaenda usiku pale, tupo kwenye kijiji fulani cha nyuma nyuma unapaitwa Makua. Kile kijiji cha Makua, hapo msiba Makua pale, tumefika pale Makua usiku, nimfuata dereva wa bodaboda.
Makua eh. Mm.
Nikamwambia bwana, mimi niko na mwanangu hapo, tunaenda kijiji cha kwanza cha pili tu, mimi jina yake nimelisahau, bei gani? Akaniambia bwana nataka kinyentu. Kinyentu ni 500 pale Mozambiki.
Mm.
Nikamwambia poa kinyentu. Sasa mimi niko na mwanangu inakuwaje? Kwa nyinyi watu wawili basi nigeni mili, kwa sababu hapa hata nikikutana na askari. Aliponiambia tena nikutana na askari, na maana njia hii njiani tena kuna askari. Kaambia yeye askari wapo, hata nikutana na askari kubeba mishikaki si kwetu kwa long distance kama hii, kijiji cha pili ipo mbali. Kwa hiyo long distance kama hii mtanisababishia cheche na mimi matatizo.
Mm.
Nikamwambia basi poa, sitakugea hiyo mili. Mili ni 1000 ya Mozambiki.
Mm.
1000 ndio inaitwa mili.
Nitakugea hiyo mili, nitakubebeni nyote wawili, najua hata askari nikutana naye nitajua nitampoza vipi. Basi mimi nikamwambia basi nilikuwa naomba kabla hujafika kwenye askari unishtue kabisa kwamba bwana, kipande tunachokwenda mbele kuna askari. Mimi nikamuomba hivyo. Kwa